ريا ونظر بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا أو سيدا قرشيا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه قولا بهيا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وقال أيضا سبحانه في كتابه قولا زجريا: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. نحمده سبحانه وتعالى حمدا زكيا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهادة يجعل لنا في الجنة قصرا عليا. واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومصطفانا ومعلمنا محمدا عبده ورسوله، يا له من نوره لو رأيته حسبته لؤلؤا قمريا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الأمين الحبيب محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول مولانا سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبتي في الله، ndugu Waislamu watukufu, hivyo baada tu ya kumhimidi na kumshukuru Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa pekee, kwa huruma yake na mapenzi yake, hivyo ni mara nyingine ameshatukusanya hapa na tukawa tumetulia tusikilizana, na kwa lengo maksudi hasa ni kuitekeleza ibada aliyotuamrisha ya Ijumaa. Hii sio kwa ujanja wetu, wala sio kwa mazoea, wala sio tuko karibu na misikiti, wala sio tuna vipando vya kutusogeza mpaka hapa, bali amekuchagua ili umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi. Hivyo basi tusisahau kuwaombea na wenzetu, Mola Subhanahu wa Ta'ala awakusanye na awatulize katika nyumba tukufu hizi kwa ajili ya kulitekeleza hili ambalo tumekusudia. Lakini tusisahau kumtakia wingi wa rehema na amani mwalimu wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuelekeza lafaa hili, halifai hili, fanyeni hili, msifanye hili. Sehemu ya hotuba yetu ya leo, hali yenyewe inazungumza, hali yantiqu, hali inaonyesha kwamba masiku yaliyobakia ni machache sana kuzisogelea na kuzikaribia kheri nyingi sana zilizo mbele yetu. Kheri zenyewe ni za mgeni mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo maudhui hasa ni kaifa nastaqbilu shahru Ramadhan wa kaifa nastaidu bihi, twampokeaje mgeni huyu mtukufu wa Ramadhani na tunajiandaa vipi kwa ajili yake. Tunalazimika Waislamu watukufu na wanadamu kwa ujumla, huwa siku zote kukiwa kuna kitu kizuri umeandaliwa kukiletewa kitu hicho, mathalan kinywaji au chakula, mathalan umeagizia kinywaji cha maziwa uletewe. Baada ya kushafika kinywaji cha maziwa, Ukiambiwa leta chombo tukutilie maziwa, huwezi kuchukua tu jagi chafu au sufuria lako chafu ukatoka nalo halijasafishwa, bali inaonekana kitaratibu, hasa kiafya, hasa ni uandae chombo kizuri, kama ni glasi iwe safi, kama ni kikombe kiwe kisafi. Hivyo ikiwa sisi tuna kitu kiko usoni kizuri mno zaidi ya vitu vingi, ambayo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo chombo cha kupokea kitu kizuri kama hichi, ibada tukufu kama hii, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, ni kuziandaa nafsi zetu, kuzisafisha nyoyo zetu, kuziweka vizuri tayari dhamiri zetu kwa ajili ya kuipokea ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuingie katika nidai ya Mwenyezi Mungu alipoita kuwaita waliofunga wote, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Angalia maneno matamu ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, kwani wanaofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wamegawanyika kwa daraja tofauti katika utekelezaji wa ibada, katika hofu ya Mola wao. Kuna ambao walikuwa wanafanya magumu mabaya katika miezi ya kawaida, lakini bwana mkubwa huyu mwezi wa Ramadhani akishaingia, na wao pia wanaacha kila kitu, wanatekeleza lile aliloliamrisha katika nidai hii. Kwa hiyo wito huu wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mtamu na mzuri, umekusanya waliokuwa wazuri na ambao hawako wazuri. Kwenye Qur'ani kuna wito wa aina tofauti. Angalia uzuri wa Qur'ani ulivyo. Mola alipowaita wanadamu wakawepo ndani yake Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani Waislamu na makafiri, kwa kusema ya ayuhannas, rahma na huruma ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu anavyowapendelea kheri viumbe wake. Makafiri ndani yake pia wanaingia katika ya ayuhannas, kwa sababu ni nidai, ni wito wa wanadamu wote. Lakini ya ayyuhalladhina amanu imehusishwa watu maalumu, na wanatuambia wanazuoni imeelezwa au aya ya ayyuhalladhina amanu karibia mara 80 na zaidi kwenye Qur'ani. Ya ayuhannas imekuja mara chache, lakini ya ayyuhalladhina kafaru imekuja mara moja tu. Kama hatujakosea ni sura At-Tahrim, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Na hiyo nidai hiyo pia haikulinganiwa hapa duniani. Wanasema ni aya nidai, wito ule utatumika siku ya Kiyama, siku ambayo ni kuthibitishwa na kutolewa ushahidi ya ukafiri wao wale waliokufuru huku duniani. Lakini Mola ana huruma na pia akamtuma mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ikawa ni minal mu'minina raufur rahim, naye pia akawa ana sifa hiyo ya huruma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kilichokuwa mbele yetu ni kitu kikubwa. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu atuambia, ukiona Mwenyezi Mungu anaita kwa wito wa ya ayyuhalladhina amanu, hujue kifuatacho ni kitu kitukufu kikubwa sana, kitu kizuri sana, ambayo ni saumu. Saumu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo anatuambia asiyamu junna au asaumu junna, ni kinga, ngao ya kila baya. Hata katika mambo ya matamanio tumeelezwa kama huwezi kujizuia na matamanio basi funga, katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kitu kizuri kama hichi lazima tuziandae nafsi zetu kama vibeba kitu kizuri kama hichi, ziepukane na chuki, ziepukane na fitna, ziepukane na hasadi, ziepukane na choyo, ziepukane na ubakhili.
Ndiyo tuingie vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndiyo tumpokee na kumkaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salafu na salih rahimahumullahu, wenzetu waliotangulia masahaba, tukielezwa kwamba maandalizi yao ilikuwa ni kabla ya Ramadhani kwa miezi 6, lakini baada ya Ramadhani wanaisindikiza na miezi 6, kuonyesha kwamba maisha yao yote yalikuwa ni Ramadhani. Hivyo sisi tunatakiwa tuishi kwa sura kama hii. Haya, kama hatujaweza kujiandaa kuisogelea Ramadhani na kuipokea kwa miezi 6, basi hata miezi 2, hata mwezi mmoja, hata hizi siku chache zilizobakia. Hivyo ikiwa tutaweza hilo, hebu tuyasikilize maneno ya wenzetu waliotangulia, walivyoufahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu gani, na ndivyo walivyojiandaa vizuri kwa mazuri yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha na yote yaliyomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhanu shahru albirri wal hasanati, shahru tuqa wal fadli was sadaqati, shahrun bihi tasifu an-nufus min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad-da'awati. Ramadhanu madrasatu al-huda wat-tuqa, kulliyatu al-adabi wat-ta'ati. Haya ndio maneno wenzetu walituwekea, ilikuwa kama wanatupointi sisi, wanatulenga sisi, kuonyesha kama tunajua kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani na haujafika, tunatarajia kupokea. Hebu tuangalie mazuri yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tutathmini kwa Ramadhani zilizotupita, tuliishi vipi katika miezi mitukufu ya Ramadhani, na huyu bwana mkubwa anakuja tena. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ili tupate baraka zake na kila kilichotajwa katika maneno haya, kwamba Ramadhani ni mwezi wa mazuri mema yote yako ndani ya Ramadhani. Ramadhani ni chuo maalum, ni kitengo cha kukufundisha na kukutengeneza ukawa mcha Mungu. Hadithi aliyopokea Sayyidina Suleiman al-Farisi katika Jami ya Ibn Khuzaima anaeleza ibada ya fardhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujira wake unahesabiwa ni kana kwamba umefanya faradhi 70. Swala ya faradhi ile ya dhuhuri ukiswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ujira wake ni sawa umeswali faradhi 70. Lakini ukitekeleza mathalan ukiswali kabilia, ukiswali sunna ya kabilia, swala ya kabla dhuhuri, basi ujira wake ni sawa umeswali swala ya fardhi katika miezi ya kawaida. Haya ndiyo yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu muangalie mgeni huyu aliyebeba uzito namna hii, alafu wewe moyo wako bado haujasafishika, utampokea mgeni mzuri kama huyu kwa namna gani? Hivyo tutakumbushana Waislamu tukufu, kama kuna mmoja wetu ana chuki na mwenzake, kama kuna mmoja wetu amegombana na mwenzake, kama kuna mmoja wetu ana tabia ya ubakhili, kama kuna mmoja wetu ana mizozano na majirani zake, kama kuna mmoja wetu hana mahusiano mazuri na jamii anayoishi nayo, Ramadhani haina mambo kama hayo, wala hayatakiwi kuingia ukiwa na tabia kama hizo. Ndugu Waislamu tukufu, haya tunaambizana kwa sababu kuna mengi ya kuzungumza, kwa sababu mgeni ametukaribia, ametusogelea. Mwenyezi Mungu akitufikisha, na tumuombe kama alivyomuomba Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma balighna Ramadan. Ramadhani inajulikana kama ilivyo kwamba ni chuo, huo ucha Mungu ambao tunauzungumza na watu wanahusiana ndani ya Ramadhani. Lengo hasa ni baada ya kuisha Ramadhani, wote waliofunga, wote waliomkaribisha mgeni huyo wanakusudiwa wao wacha Mungu. Sasa uliza nafsi yako, Ramadhani ngapi Zimepita, uchamungu wako na kiwango gani? Bali insanu ala nafsihi basira, bali insanu ala nafsihi basira. Mwanadamu, watu wa akhlaki wanatuambia anapozaliwa mwanadamu kwenye tumbo la mama yake kwanza au mzazi wake, anakaa miezi 9. Akitolewa pale, akiingia katika ulimwengu huu, anakuwa safi, hana madhambi, safi kabisa. Atakuwa mwanadamu huyu ataishi, lakini baadaye kwenye ulimwengu wa imani, akishakuwa ni Muislamu na muumini kwa miezi 9, ambayo ndani ya tarehe ya Kiislamu au kalenda ya Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi wa 9. Nao kama kafanya mabaya, kakosea kosea, kateleza, kafanya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, mwezi wa Ramadhani nao unakuja kumsafisha. Hebu angalia fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu kwa umati huu. Ramadhani ambayo haikupatapo kupawa umati wowote, ni special Ramadhani kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi nafasi kama hii itakuja kupatikana nafasi ya kuja kumuelekeza na kunyoosha kidole cha lawama mbele ya Mungu? Umati uliopendelewa, ummatul maghfuru, umati wa kusamehewa, kila engo umati huu umewekewa msamaha. Ijumaa mpaka Ijumaa kuna msamaha, Ramadhani mpaka Ramadhani kuna msamaha. Ukiingia leo Ramadhani, hasa kuna siku maalumu hiyo Lailatul Qadri, ambayo mtu akifanya amali ndani ya Lailatul Qadri hajafanya upuzi, basi uhesabiwa kaswali kafanya ibada nzuri ambazo hazina matobo matobo kwa miaka 80, na lengo tu ni kubembelezwa na kuhengwa hengwa mtu wa umma huu asiingie katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, ikiwa ni hivyo, tunauandaa vipi? Tunaandaa maandalizi gani kwa ajili ya kumpokea mgeni mtukufu wa Ramadhani? Tuache mazoea, tubadilike, tujitambue, tusizoee kufanya maandalizi yale ya kumchukiza Mwenyezi Mungu, au tukafanya maandalizi hata kama ni ya halali, lakini ikawa ni maandalizi ya viwiliwili na mavazi, sio maandalizi ya kiroho. Mola amrahamu Ibn Athaillah Sakandari alikuwa na maneno yake akisema, biqadri al-istidadi yakunu al-imdad. Mtu kadri anavyojipinda kwa maandalizi ya kumsogelea na kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi upata kheri zote za Mwenyezi Mungu, upata mambo mazuri yote ya Mwenyezi Mungu, upata kila la kheri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kama ni maandalizi ya Ramadhani yasiwe ni yale tuliyoyazoea. Tubadilikeni ndugu Waislamu watukufu, ulimwengu ndio unakwenda mwisho mwisho. Zile ashrati saa, alamatu saa, zile ishara za kuonyesha kiyama kikaribu mno, nyingi karibia zote zishatokea. Tuangoja nini Waislamu watukufu tusirudi kwa Mwenyezi Mungu wakati tunao huu wa shahru Shaaban, mwezi huu hapa wa Shaaban, zilizobakia siku chache? Kama ni maandalizi hasa, turudini kwa Mwenyezi Mungu kwa tauba, turudini kwa Mwenyezi Mungu kutubia na mabaya yetu, turudini kwa Mwenyezi Mungu kujifunza kila kilichokuwa cha kheri kinachofaa. Kama wewe ni mvivu wa kuhudhuria swala, kama wewe ni mvivu wa kuamka alfajiri, kama wewe ni mvivu wa kutoa, kama wewe ni mvivu wa kusaidia ndugu, jitahidi kabla Ramadhani haijaingia uweze kujizoezesha hata kama kuna siku 10 zilizobakia au 8, kwa sababu Ramadhani ikiingia inatakiwa uwe umezoea kila jambo la kheri. Ndugu Waislamu tukufu, tuache mazoea ya kuandaa Ramadhani, kufanya maandalizi ya michezo ya lahu, upuzi upuzi. Mtu utakuta kaandaa kuna karata, kaandaa sijui kuna jumla, sijui bao, sijui kuna mipira, sijui kuna Ramadhani kapu, sijui kuna hivi vitu vinatupotezea wakati na ni hatari, ni sumu, ni sumu Muislamu kupoteza wakati. Na ukimuona mtu anafanya jambo sio nzuri, halina maslahi na yeye, kaacha jambo lenye maslahi na faida kubwa sana. Kama tutafanya upuzi ndani ya Ramadhani, maana yake tumeacha kheri zote zilizo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu watukufu, haya ni machache ya kukumbushana. Ama kwa wakati tuliokuwa nao, umma unataka kukumbushwa kwa mengi. Imeandaliwa mihadhara, madarasa yanaandaliwa, mashekhe wanatumia muda wao mwingi Kuandaa vikao kwa ajili ya watu kusomeshwa dini yao, kukumbushwa Mola wao, kukumbushwa Uislamu wao, kusomeshwa na Qur'ani, Qur'ani ambayo imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu watukufu, kama ni hivyo basi tujiandae kuwaunga mkono watakaokuwa wameandaa mihadhara hiyo, mihadhara ambayo itakupa faida wewe duniani na kesho akhera, na mengi utavuna na utajifunza dini yako. Mwanadamu kama hana dini, kama hana Uislamu, afadhali ya mnyama ambaye hana hukumu yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo mwanadamu utakapokuwa amekosea siku ya Kiyama, kiliona jambo limekuwa vibaya na adhabu anaiona kwenye macho yake, basi atasema ya laitani kuntu turaba, afadhali ningekuwa mchanga, mambo yakaisha. Waislamu watukufu, yanatosha haya kwa sehemu ya kwanza. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake ajalie nafsi zetu ziwe safi, ajalie dhamiri zetu ziwe nzuri, ili kumpokea mgeni mtukufu huyu wa Ramadhani. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman khafa wartaqaba wa amala lilmunqalaba inna ahsana mahtada bihi almukhlasun. Kalamu man lahu al-izzatu wal-kibriya. Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق صاحبه في الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق التقي، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان ذي نورين الزكي، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعلى ولدي سيد الشباب أهل الجنة وريحانتي هذه الأمة أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعلى جدتهما خديجة زوج الرسول، وعلى عمين المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى عشرة المبشرة بالجنة الذين بايعوه تحت الشجرة، وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام واهد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.